Mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yangu, naitwa Talent, na kama hujasubscribe please nakuomba subscribe. Pia usisahau kubonyeza kitufe cha alama ya kengele, itakusaidia wewe kwenda sambamba na mimi katika video zote ambazo nitakazokuwa nime-upload, okay? Bila kupoteza time, niko hapa leo kwa ajili ya kuelekezana namna ambavyo tunaweza tuka side chain katika kazi zetu kwa wale ambao tunapiga beat kwa kutumia Cubase, namna gani ambavyo tunaweza tuka side chain kati ya kiki na bass, okay? So kitu cha kwanza tuseme hii ndio beat yako na kila kitu umeshapiga vitu vyako vyote. Tusikilize kidogo. Okay, ngoja tupunguze sauti. Okay, tuseme hii ndio beat yako na hii ndio kick na hii ndio bass, okay? So, kitu cha kwanza ambacho tutatakiwa kukifanya after yote, utakuja utafungua hapa group. So then hii kick yako utaiweka katika group pap, alafu hii bass yako usiitie katika group, iache kama ilivyo. So italia hivi. So kishalia hivyo, utakachokuja kufanya hapo utatia compressor, then utawasha hiki maana yake ndio kuside chain hapa. Umeona hichi active side chain hapo utakuwa umewasha. So then baada ya hapo utakuja hapa katika hii track utawasha hapa, utakuja hapa side chain utaiongeza hapa, sawa. Baada ya hapo utakuja hapa sehemu ya bass utawasha hii side chain hapa, pia itakuwa hapa. So ukiplay hapo itakuwa haija side chain chochote. So utakachokifanya wewe utakuja hapo sasa kucheza na hizi. Hizi ndio zitafanya kiki yako na bass iweze kuside chain. Sasa sikiliza hapa vitu ambavyo jinsi vitakavyokuwa vinapishana. Ya, umeona hapo? Nikiongeza mpaka huku mwisho kiki inakuwa inapiga, lakini inakuwa imeshikwa sana. Kwa hakikisha unapokuwa unafanya side chain hii inakuwa wastani na hii pia ratio inakuwa wastani. Ya, umeona kiki inakuwa inapiga, snare inakuwa inaingia. Kwa mfano hapa snare yetu ndio bass, kwa hiyo bass itakuwa inapata nafasi na kiki inakuwa inapata nafasi. Lakini kama unataka kuside chain bass, kwa hakikisha ile kwenye sehemu ya group inakaa kwenye bass. Kama ni kick unataka kuside chain, sehemu ya kick ndio inakaa kwenye group. Kwa kile ambacho unataka kuside chain ndio kinakaa katika group. Kwa nadhani hapo ndugu yangu utakuwa umenielewa. So hakikisha tu hapo unacheza na threshold na ratio, lakini pia uangalie usizishushe sana. Yep. So ndio hivyo jinsi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo uki apply katika project yako utapata matokeo mazuri ya kusaidia chain kati ya kiki na bass. Hapa nimekupa tu kama mfano, lakini hivi ndio jinsi ambavyo tuna side chain. Mimi sina ziada, ni Talent, nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Yanapatikana kupitia namba zifuatazo kwa wale ambao ni wageni. Kama upo Tanzania basi ningependa tuwasiliane kupitia namba hizi. Kama upo nje ya nchi tuwasiliane kupitia namba hizi. Au sio? Mimi sina ziada, ni Talent, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Chao.